Akitoa maagizo kwa wafanyakazi wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, mkurugenzi mkuu wa NSSF William Erio amesema vitendo vya rushwa kwa baadhi ya wafanyakazi wa mifuko ya jamii vinapelekea wafanyakazi hao kushindwa kuwajibika kwa uadilifu, hali inayochangia mifuko hiyo kuingia katika changamoto ya kushindwa kutatua baadhi ya kero kama kucheleweshwa kwa malipo kwa wanachama.
Kuna tatizo la rushwa. Nyinyi watu wa benefit mko katika hatari hiyo. Watu wa compliance kule tunapambana. Mimi nimefika pale, kuna watu hawajaleta michango tangu mwaka 2011, na nyie watu wa compliance mpo. Sasa haya ndio mambo ambayo hatutaki yaendelee, kwa sababu usipokusanya michango tutashindwa kuwalipa wanachama kwa wakati wanapoondoka, na kwa sababu hiyo tutashindwa kuondoa kero kwa wananchi kama serikali ya awamu ya tano inavyotaka.
Nayo jumuiya ya mifuko ya jamii TSSA imewakutanisha wafanyakazi wa mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF kutoka katika ofisi zote hapa nchini, ikiwa ni kwa lengo la kuhakikisha wanaboresha huduma kwa Watanzania, ambapo katibu wa TSSA Mesha Kibandawe anafafanua.
Lengo na madhumuni ni kuhakikisha huduma kwa wananchi, huduma kwa wadau wa mfuko, huduma kwa wanachama wa NSSF inaboreshwa kwa kiwango kinachotarajiwa kama inavyosisitizwa na serikali, kuhakikisha kwamba tunaondoa kero na kupunguza kero za wanachama na wananchi kwa ujumla katika pata huduma za serikali. Baada ya kupata mafunzo haya, watumishi hawa 72 kutoka mikoa ya Tanzania wa NSSF wataapa kiapo cha uadilifu, ikiwa ni sehemu ya mkataba kati ya serikali na wao katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kutimiza yale ambayo watakuwa wame
Mafunzo haya yataenda kuleta mageuzi chanya katika kufikia malengo ya taasisi kwa maana NSSF, lakini pia maendeleo kwa taifa letu kwa jumla.
Nikiripoti kutoka Morogoro, Barakali, MSJ TV.